Dunia ilipofika hapa
The way we are in the world
iko bize sana na maneno yako.
is very, very busy with your words.
Dunia ilipofika hapa, ukitaka uwe mtu mshindi kwenye hii dunia,
The way the world is now, if you want to be a victor in this world,
lazima uwe ni mtu ambaye moja,
you must be a person whom one, you have knowledge.
una maarifa. Usitake watu wakujue kama huna unachojua.
Don't want people to know you if you have nothing.
Kama watu watakujua na hujajua chochote, unaleta aibu ya mwaka. Huduma nyingi zimeharibika kwa sababu watu wengi wanafikiri ni issue ya kusimama na kuanza tu, unasisimka sisimka hapa, unanyanyuka, unaanza tu huduma.
Ministries.
Una maarifa juu ya huduma, utasababisha aibu ya nchi. Kwa hiyo mwenye ufahamu hatafuti kujulikana.
So the one who have understanding, not seek to be known.
Mwenye ufahamu anatafuta kujua.
A person with understanding seek more knowledge.
So huwezi kuwa mshindi kwenye dunia ya sasa
So you cannot be a conqueror in this world if you know nothing.
kama hujajua chochote. Namba moja.
That's one.
Namba mbili, huwezi kuwa mshindi kwenye dunia ya sasa
You cannot be a winner in the present world if you lack power.
kama huna nguvu. Dunia iko busy sana kusikiliza maneno.
The world is so busy to listen to words.
Itaangalia maarifa ulionayo
We look at your knowledge and the power you have.
na nguvu ulionayo. Ukiona mtu biashara inayofanikiwa,
If you see a successful business, be sure they have economic power.
uwe na hakika ana nguvu za kiuchumi. Si tu kwamba anafanya biashara vizuri. Kama hauna nguvu, dunia haitakusikia.
If you don't have power, the world will not listen from you.